Shule ya msingi ya Enaibelibel huko Narok watapata maji safi shuleni ambapo kumekuwa na changamoto ya kila siku. Sasa hali hiyo inatarajiwa kubadilika baada ya shule hiyo kupata miundombinu mpya ya maji na usafi. Zaidi ya wanafunzi 800 wanatarajiwa kunufaika na hatua hiyo ambayo inalenga kuboresha usafi, afya na mazingira ya kujifunzia. Walimu wanaamini kuwa wanafunzi watatumia muda mwingi zaidi darasani badala ya kukabiliana na changamoto za kukosa maji na huduma bora za usafi. Wadau wamesisitiza kuwa mazingira salama na yenye huduma muhimu ni msingi wa elimu bora.
Nimepokea kwa niaba ya wazazi na wanafunzi.
We are here to launch and celebrate the completion of a gift to this community by the Rotary Club, of the local Rotary Club. And in future, we hope to work with the community and see what more we can be able to do. I want to thank the community and the Rotary Club here for really a commendable job that has been done as we celebrate this milestone, and we hope we can achieve more milestones in future.
And for us, this is a big win because it is giving dignity to the children that they can use nicely built modern toilets instead of going to the bush or crowding in the toilets. There'll be less missing of school because of diseases, because they'll have clean drinking water. They will also have enough water for basic hygiene.
Bro, it is a great milestone to our institution. For one, we are now able to manage time, because there before the learners would crowd there using the few facilities we had, and right now at least we can see that the learners can attend lessons as stipulated.
Mbali ya taarifa hiyo, watoto